Wanasimba tusijiingize kwenye pressure ya Elie Mpanzu. Kwanza tushukuru tumefanikiwa kumsajili Elie Mpanzu. Haikuwa rahisi hata kidogo. Ni katika usajili ambao tumetumia nguvu kubwa sana kumsajili kwa mchezaji. Na vita ilikuwa ni kubwa, of course. Vita ilikuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno. Ni kubwa sana baba. Tumepambana mno na ndio maana umeweza kuona mpaka dirisha la usajili linafungwa tarehe 31 August bado tulikuwa hatujamaliza dili la Elie Mpanzu. Tumemfukuzia almost miezi minne, tumekuja kumpata sasa. Kwa hiyo wanasimba wao cha kwanza wanachopaswa kufanya ni kufurahia na kuwapongeza viongozi wao kwa kufanikisha dili la Mpanzu. Kwa sababu kama viongozi wetu wangekuwa nyonde nyonde na wangekuwa watu wa kukata tamaa, tungemkosa Elie Mpanzu. Lakini kwa sababu walidhamiria ubaya ubwela, hatimaye tukampata Elie Mpanzu. Kwa hiyo jambo la kwanza limekamilika. Jambo la pili ambalo ndo swali la kila mwanasimba, atacheza lini? Atacheza mashindano gani? Hili ni waombe wanasimba wawaachie viongozi wao. Wawaachie viongozi wao wakamilishe kazi. Na naamini wanasimba wanawaamini viongozi wao. Kwa hiyo wawaachie viongozi wao wakamilishe kazi. Wamefanya kazi kubwa ya kumsajili, kazi iliyobaki ya kikanuni ya kucheza hiyo nayo itamalizika muda si mrefu. Na kwa nini wasijitie pressure? Kwa sababu timu yetu imeshacheza mechi kadhaa na imecheza vizuri na imeshinda michezo yote. Kwa hiyo huna sababu ya kuanza sasa Mpanzu, Mpanzu, sasa atacheza Mpanzu, aya Mpanzu. No, you just relax. Muda ukifika atacheza, sababu timu tuliyokuwa nao ni bora sana, inaweza ikashinda kila mchezo bila hata uwepo wa Elie Mpanzu. Hatukatai ya kwamba Elie Mpanzu anakuja kuboresha vitu ndani ya timu yetu, lakini hatupaswi kujitia pressure sasa anacheza sasa sana. Sisi tu relax, muda ukifika watamuona, kwa sababu tuliko kuliko tunakoelekea. Kwa hiyo wanasimba wa relax, wafurahie Mpanzu ni mali yetu. Hilo ni jambo muhimu sana. He is very happy. Yaani wenyewe wafurahie kwamba tumempata Mpanzu. Kucheza ni atacheza tu muda ukifika.
Hali yake mazoezini jana ilikuwaje siku ya kwanza?
Jana ilikuwa hatari kaka, mpaka mipira ilikuwa inafurahia kupigwa na Mpanzu. Nakwambia, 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 nakwambia. Yaani akipiga mpira pa, unaosikia mpira wenyewe unafurahi kwamba yes, huu mpira nimepigwa mimi na Mpanzu. This is the boy Mpanzu. Mpira unasikia raha. Kusema kweli ni furaha kubwa sana kwa Simba Sports Club kumpata mchezaji wa aina yake, na hii inaonyesha ni kwa namna gani tuna ambitious. Hivi ambitious kwa Kiswahili nini?
Malengo.
Malengo. Umo. Oxford.
Unaongea sana kizungu siku hizi sema.
Oxford. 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 Sasa Mpanzu ukimtazama umri wake miaka 22, maana yake ni malengo tuliyokuwa nao Simba ya kutengeneza Simba ya vijana wadogo wenye uwezo mkubwa, na ndio maana tukapambana tuwezavyo kumchukua Mpanzu. Mpanzu maana yake anakuja kuungana na Ateba mwenye miaka 24. Mpanzu anakuja kuungana na Ahoua mwenye miaka 21. Mpanzu anaungana na Debora Fernandes Mavambo mwenye miaka 23. Mpanzu anaungana na Kagoma mwenye miaka 22. Mpanzu anakwenda kuungana na Ladack Chasambi mwenye miaka 13. Mpanzu anakwenda, msicheke, Chasambi mdogo mno, anakula tu vizuri. Mpanzu anakwenda kuungana na Joshua Mutale mwenye miaka 22. Kwa hiyo ni project tuliyokuwa nayo Simba Sports Club ya kuchukua vijana wadogo wenye uwezo mkubwa ambao watakuja kuisaidia Simba Sports Club. Na ndio maana tukasema huyu iwe iwavyo lazima tumpate aje unyamani kuja kuisaidia na kuiendeleza Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba wawe na amani, mali tunaimiliki sisi hivi sasa.
Ahmed, kuna shabiki mmoja wa klabu ya Simba jana nilizungumza naye akasema miongoni mwa vitu ambavyo wanashukuru ni klabu ya Coastal Union kumzuia Lameck Lawi, kwa maana wasinge.
Lawi huenda wanasimba wasingeuona ubora au wasingepata beki bora kama Abdulrazak Hamza. Na Hamza tumeona ameitwa kwenye timu ya taifa kwa mara yake ya kwanza. Labda unaweza ukatia neno lolote kuhusiana na ubora wa Hamza kwenye mechi alizocheza mpaka kuitwa timu ya taifa hivi sasa.
Hamza kwanza amewa surprise watu wengi sana, lakini sisi Simba tulikuwa tunafahamu kitu gani tunafanya. Hamza tumefuatilia kwa muda mrefu, anatoka anakwenda Namungo, yuko Mbeya City, anakwenda Super Sports, KMC. Tulikuwa tunamfanyia scanning, tunamwangalia development yake, tunaangalia huyu ni mchezaji wa aina gani, kiwango kinashuka ama kiwango kinapanda. Tunamfuatilia kila mahala, tukagundua changamoto yake ni nini, wapi tumboreshe, na ndio maana tukamchukua. Haya mengine sasa yameshakuwa mavumbini, hatuwezi kuyajadili tena, lakini sisi tunayo furaha kubwa kumpata Abdulrazak Hamza kwa sababu anatufanyia kazi yetu ipasavyo sana, na imani yetu ni kwamba Abdulrazak Hamza anakuja kurejesha ufalme wa mabeki wa, unajua Simba miaka ya nyuma hapo tulikuwa na central defenders bora sana wa katikati. Okay, ukija ku trace back historia ya Simba hawa nitawatajia hawa miaka hii ya karibuni. Tayari picha zikipigwa zinatoka.
Watoto 2000 wanaona
Sikutajii zile za black and white, wengi mlikuwa tulikuwa na mtu anaitwa Victor Costa Nyumba na Mpoka, umeona.
nyuma.
Tulikuwa na Boniface Pawassa, tulikuwa na Kelvin Yondan, tulikuwa na Juma Saidi Nyoso, walikuwa ni mabeki ukuta kweli kweli, enzi zao. Sasa kwa muda mrefu tukawa tumepoteza hiyo rili. Sasa tumempata bwana mdogo huyu Hamza, manake anarejesha ufalme wa wazawa kwenye eneo la central defender. Kwa mtu mmoja aliniambia anamuona Abdulrazak Hamza kama Erasto Nyoni fulani hivi. Nataka niendelee kufuatilia, afu baadaye nitakuja kuwapa majibu kama hawa watu wawili, sababu Nyoni ni fundi mzee.
Shina nyingine ile kiraka ya maana.
Nyoni, yeah. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi tuna furaha kubwa kuwa na Hamza na ubora haujifichi. Amecheza mechi 6 ndani ya Simba Sports Club, amepata international call up ya timu ya taifa ya Tanzania. Sisi tunamtakia kila laheri, aende akalipigania vyema taifa la Tanzania.
Jana amepona
Nani?
Yusuf Kagoma.
Ya Kagoma amepona na ameanza mazoezi tangu timu imerejea kutoka Dodoma, na wapo watu ambao walianza kujitekenya kama kawaida yao, kwamba Kagoma hajacheza mechi ya Azam na mechi ya Dodoma Jiji kwa sababu amezuiliwa asicheze, maneno fulani ya kujitia faraja hivi. Kagoma ni mali halali ya Simba Sports Club, yeah, na ataendelea kuitumikia Simba kwa muda wote. Hana kesi hata kwa mjumbe wa nyumba kumi, achilia mbali TFF. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza kumzuia Kagoma asiitumikie Simba yake. Hakucheza mechi mbili kwa sababu alikuwa na majeruhi, amepona, alikuwa na majeraha, amepona na sasa yuko tayari kuitumikia Simba yake. Na hajapona peke yake, sababu Kagoma ni mashine ya kuchanganyia zege. Anachukua mchanga, sio kuchakata, kuchanganyia. Anachukua mchanga, anachukua kokoto, anachukua na maji, alafu anatoa zege. Huyo ndio Yusuf Kagoma kaka.
Ukuta wake huo.
Concrete machine kwa kitaalam. Sasa mashine ya kuchanganyia zege haijapona peke yake, amepona na mashine ya kukaanga sumu Mozambique Yasi.
Bwana we.
Ni hatari, ni hatari kaka, ni hatari kaka. Hiyo ndio Simba Sports Club. Sasa kesho Costa anakutana na mashine ya kuchanganyia zege na mashine ya kukaangia sumu.
Hawana pa kutokea.
Unaponaje? Unaponaje? Yaani tunakupa sumu iliyokaangwa na Muzamiru Yasin, alafu tunakuchimbia shimo, tunamwaga zege iliyochanganywa na Yusuf Kagoma. We hautoki mpaka parapanda.